Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Ujambo mtazamaji wa Hope Media ECT, na kukaribisha katika mwendelezo wa maombi ya siku 40, na leo tukiwa ni siku ya 32 Juni 3, tukiwa na somo linalozungumzia Roho Mtakatifu anapotawala. Utakuwa nami King Jeremiah Magancha. Somo letu linazungumzia ushuhuda wa ndugu Don McLafferty akizungumzia Roho Mtakatifu anapotawala. Nikukaribishe uungane pamoja nami na tuanze kwa kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, uketie patakatifu juu mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi mpaka wasaa huu. Tunakushukuru kwa siku hizi 40 za maombi ambazo umezidi kuwa pamoja nasi, na leo hii tena umeturudisha kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tupatie Roho yako Mtakatifu akatufundishe kuelewa somo la leo na likadumu katika maisha yetu, likatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Ndivyo tunavyoomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amina. Mpenzi mtazamaji wa Hope Media ECT, leo ni siku ya 32 Juni 3. Somo letu linazungumzia Roho Mtakatifu anapotawala. Somo hili ni ushuhuda wa ndugu Don McLafferty ambaye ametoa ushuhuda ni namna gani ambavyo Roho Mtakatifu anapotawala maisha ya mwanadamu yanakuwaje. Lakini kabla hatujaingia ndani kabisa kuona ni namna gani ambavyo Don McLafferty ametoa ushuhuda wake, labda ni jaribu kuwaelezea duniani hapa tuna tawala za aina mbalimbali. Tawala ambazo nyingi ni za kibabe, nyingi zimetawaliwa na maisha ambayo yanaleta maumivu kwa wanadamu. Tawala ambazo zimejaa vita, tawala ambazo zimejaa chuki, tawala ambazo zimejaa mauaji, dhuluma, rushwa na mambo mengi ambayo yameleta simanzi katika maisha ya mwanadamu. Leo tuna somo zuri kama nilivyotoka kuwatambulisha hapo, somo linalozungumzia ni namna gani ambavyo Roho Mtakatifu anatawala katika maisha ya mwanadamu. Ndugu Don McLafferty alianza kutoa ushuhuda wake kwa kusema, mwanamke mmoja alinikaribia mimi na Aprili mke wangu kwa aibu mwishoni mwa mikutano ya uamsho katika kanisa dogo kwenye uwanda wa Alberta, Canada. Mwanamke huyu alimuuliza, mnaweza kuja na kuleta uamsho katika kanisa langu? Aliuliza. Tunahitaji uamsho haraka. Mwanamke huyu alisisitiza ya kwamba wanahitaji uamsho wa haraka sana katika kanisa lao. Ndugu Don McLafferty alimwambia huyu mwanamke, mwambie mchungaji wa kanisa lako aniite, na ikiwa Mungu atatuita kuja katika kanisa lako tutakuja. Nilimhakikishia. Miezi ilipita, hakuna kitu. Tuliendelea kuomba kwa ajili ya kanisa lake. McLafferty anazidi kuelezea akisema, siku moja baada ya siku nyingi sana kupita, mchungaji wa kanisa ambalo yule mwanamke wa awali aliyemuomba McLafferty waende kufanya juma la uamsho alimpigia simu. Na alipompigia simu McLafferty alifunga safari ndefu kwa ajili ya kuelekea katika kanisa hilo. Alipofika katika kanisa hilo la huyo mwanamke ambaye aliomba waende kufanya uamsho, alikutana na viongozi ambao walikuwa wamekata tamaa sana.
Viongozi ambao walikuwa wameonekana kugawanyika, viongozi ambao walionekana hawana umoja. Alipofika Don McLafferty alitaka kuwasikiliza kwanza, kanisa lao lina uzoefu wa namna gani? Mmoja alianza kwa kusema, juma la uamsho kamwe haliwezi kufanya kazi hapa. Sauti zingine zilidakia, daima tuna kazi nyingi sana kiasi cha kushindwa kuja zaidi siku moja au mbili. Mwingine akasema, tumegawanywa kabisa na utamaduni na nchi tulizotokea. Hatukutani mara kwa mara kufanya maombi. Hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya viongozi wa kanisa hilo. McLafferty aliwasikiliza kwa huzuni. Moyoni alimuomba Mungu aweze kumsaidia ni namna gani ataruhusu aweze kufanya juma la uamsho ili kanisa hilo na washiriki wake waweze kuokolewa. Kiongozi mmoja ambaye alionekana kuingiwa na Roho Mtakatifu aliruhusu Don McLafferty pamoja na mke wake Aprili waanze juma la maombi ya uamsho katika kanisa hilo. Siku ya kwanza kulikuwa na watu wachache sana walioweza kufika. Lakini McLafferty hakukata tamaa. Alimwomba Mungu aweze kuwaleta watu kwa wingi ili waweze kusikiliza neno la Mungu na hatimaye waweze kuokolewa. Siku ya pili watu walikuja wachache zaidi. McLafferty hakukata tamaa. Siku ya tatu watu waliendelea kuongezeka. McLafferty alimuomba Mungu awalete watu zaidi ili waweze kusikiliza neno la Mungu. Hatimaye mtoto mmoja, siku wakati somo linaendelea, alinyoosha mkono akasema, je, ninaweza kuwa kiongozi wa kikundi kidogo cha maombi? McLafferty kwa furaha alifurahi moyoni mwake, akamwambia ndio, unaweza. Akamtazama mama yake ambaye alionekana kuwa na sura yenye furaha kwa tamko la mtoto wake. McLafferty alipomruhusu, moyoni mwake akasema, huyu atakuwa kiongozi wa kundi dogo la maombi. Kesho yake usiku, wakati somo linaendelea, alimuita yule mtoto pamoja na mama yake waongoze kikundi kidogo. Lakini kadri siku zilivyozidi kuendelea, watu kutoka sehemu mbalimbali ambao walikuwa hawaji kanisani walianza kuja. Wengine walitoka makazini mwao wakiwa na nguo za kazi kuja kuhudhuria juma la maombi. Wengine ambao muda mrefu sana walikuwa hawajafika kanisani walianza kuja na hatimaye kujifunza katika juma la uamsho. McLafferty ametoa ushuhuda huo ya kwamba Roho Mtakatifu anapotawala maisha ya mwanadamu, mambo mengi yanayoleta faraja na furaha katika maisha ya mwanadamu huonekana. Hebu tusome Wagalatia 5:22, Wagalatia 5:22 na mstari wa 23. Ni namna gani ambavyo Roho Mtakatifu akitawala maisha ya mwanadamu yanakuwaje? Roho Mtakatifu anapotawala maisha ya mwanadamu, tunda la Roho huanza kuonekana katika maisha ya mwanadamu. Ni matunda gani hayo? Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu huonekana kwa mtu huyo. Lakini pia upole, kiasi, vitu hivyo huonekana katika maisha ya mwanadamu. Mpenzi mtazamaji, ni nani asiyefurahia maisha yenye furaha? Ni nani asiyetamani mtoto wake, binti yake, kijana wake kuwa na maisha yenye furaha maishani mwake?
Ni nani asiyetamani kumwona mume wake akiwa mwaminifu katika ndoa yake? Ni nani asiyetamani kumwona mke wake akiwa mwaminifu katika maisha ya ndoa? Mpenzi mtazamaji, Roho Mtakatifu anapotawala katika maisha yetu sisi wanadamu, maisha yetu yatakuwa ni yenye furaha na amani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Roho Mtakatifu tukiruhusu atawale maisha yetu, tutaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Hiyo ikiwa ndiyo ahadi pekee ambayo kila Mkristo anatamani kuurithi ufalme wa mbinguni. Maisha nje ya Roho Mtakatifu, tumeshuhudia mambo mengi ya kikatili na ya kinyama yakitokea: mauaji, vita, vifo vya kila aina, maumivu ya kila aina, rushwa vikitawala katika jamii inayotuzunguka. Nikualike mpenzi mtazamaji, uruhusu Roho Mtakatifu aweze kutawala maisha yako. Uruhusu Roho Mtakatifu awe kiongozi wa maisha yako, ili maisha yako yasiwe ya majuto, ili maisha yako yaweze kuwabariki watu wengine na waweze kuvutwa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maombi na uamsho vinaenda sambamba. Ndugu mtazamaji, ushuhuda wa leo umeliweka hilo wazi kabisa. Labda niulize swali. Mambo kanisani kwako yako vipi? Kuna ukosefu wa uamsho? Je, inawezekana ni kwa sababu kuna uhaba wa maombi ya dhati? Je, Mungu anakuita kuanza kuomba kwa ajili ya uamsho katika kusanyiko lako? Sasa basi, kwa nini usitafute mbia wa maombi katika kanisa lako? Umtafute rafiki, umtafute ndugu au jamaa, mkaanza kuomba kwa ajili ya kanisa lako, mkaanza kuomba kwa ajili ya maisha yako na maisha ya watu wengine, mkaanza kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu kutawala maisha katika mahali unapoishi. Mpenzi mtazamaji, nitoe wito tunapoelekea mwishoni kabisa. Nitoe wito uweze kuruhusu Roho Mtakatifu aweze kutawala maisha yako. Roho Mtakatifu aweze kutawala maisha ya waumini wa kanisa lako. Roho Mtakatifu anapotawala maisha yetu, maombi kanisani hayatakuwa ya kulazimishwa. Ibada majumbani mwetu hazitakuwa za kulazimishana. Roho Mtakatifu akitawala maisha yetu sisi wanadamu, mambo yote yanayoleta simanzi katika maisha yetu yatakoma. Tuombe Mungu aruhusu Roho Mtakatifu aweze kutawala maisha yetu, ili mimi na wewe na jamii kwa ujumla inayotuzunguka tuweze kuokolewa. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya ushuhuda wa ndugu Don McLafferty pamoja na mke wake Aprili, kwa namna ya pekee ambavyo Roho Mtakatifu aliweza kufanya kazi katika kanisa ambalo lilikuwa limegawanyika na watu wengine kutokuweza kuhudhuria kanisani. Asante kwa umoja ambao uliwapatia. Tupatie umoja sasa ili tuweze kuifanya kazi yako na watu wengi wakavutwe kwako ili tuweze kupata uzima milele. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amina.